Baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kutojifikisha mahakamani mara 7 mfululizo kama alivyoagizwa na mahakama, inspekta huyo sasa anatarajiwa kuhudumu kifungo cha miezi 6 kwa kosa la kukiuka amri za mahakama.
The contemnor shall serve sentence as follows. The contemnor, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Due to the persistent non-compliance with both the court summons as well as failure to comply with the orders of 23rd of August 2024, the court opined that it was a case of contemptuous conduct.
Masengeli alihitajika kufika kotini kuelezea visa vilivyotukia wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z ambapo watu walidaiwa kutekwa nyara baada ya kutiwa mbaroni na watu walioaminika kuwa maafisa wa polisi. Katika hukumu iliyotolewa na Jaji Lawrence Mugambi hii leo, Masengeli anahitajika kujisalimisha kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kutumikia kifungo chake, na iwapo hatajisalimisha, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameagizwa kuhakikisha kuwa amri ile imetekelezwa.
Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
Hata hivyo, mahakama imesitisha kifungo hicho kwa kipindi cha siku 7 na kumpa Masengeli nafasi ya kujiepusha na kifungo hicho kwa kujifikisha kotini.
The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeli may avoid serving this sentence, and therefore, in that regard, the court shall suspend this sentence for 7 days only. The acting Inspector General of Police can redeem himself and comply by availing himself before this court in person to answer to the issues he has been avoiding. In default, the sentence shall automatically become effective.
Lakini swali ambalo linaendelea kujitokeza miongoni mwa Wakenya wengi ni je, mbona Mkenya yoyote akiuke amri ya mahakama na hamna aliye na mamlaka zaidi ya katiba? James Mwangi, Undugu TV.